Ni kitu gani ambacho hiyo miaka 5 nyuma ulikuwa huwezi kukifanya na sasa hivi unaona kabisa kwamba unaweza kukifanya ukapima hayo maendeleo? Ni kitu gani ambacho unaweza
Yapo mengi, lakini kwa mfano nikiangalia hata kwenye utunzi, elimu ya liturujia, nikiangalia elimu yangu ya miaka 5 na sasa hivi, kwa sababu nikizungumzia miaka 5 iliyopita sikuwa nchini, na tukiangalia liturujia ya kanisa Katoliki dunia nzima ni moja, lakini mazingira mahalia pia huharibu. Ndio maana kuna baadhi ya mambo ambayo usipokuwa makini unajikuta unachanganya ya kizungu na ya kwenu, ya kwenu na kizungu. Kwa hiyo niseme tu kwa sasa hivi nimeimarika zaidi kwenye liturujia ya kanisa Katoliki Tanzania sana.
Tunafahamu kwamba palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Hebu unaweza kutuambia kidogo changamoto fulani fulani ambazo umezipitia katika maisha yako ya muziki?
Changamoto zipo ni nyingi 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 sana, lakini namshukuru Mungu nakabiliana nazo. Ya kwanza, kama ambavyo wengi hupitia, kwanza haikuwa rahisi mtu kukuelewa. Yaani unafanya muziki wa kwaya, yani kwaya, yani unapoteza muda kwenda kwaya wakati unaishi na wakubwa wako shule na nini. Yaani unaacha kuingia darasani unasoma soma kwaya, unajua mambo kama hayo, vyuo kadhalika. Lakini hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Changamoto nyingine kama nilivyokueleza ni changamoto za kawaida za kiuchumi. Unajua mimi kiukweli mimi naamini sana kwenye vikundi vya kwaya kufanya vizuri. Unajua unakuta sasa unatamani usaidie hapa, usaidie pale, lakini huwezi, lakini unakuta na labda vikundi vyenyewe kuna changamoto za kiuchumi zinazosababisha wewe kushindwa kufikia malengo labda tarajiwa. Lakini changamoto nyingine ni watu, labda watu wanakuwa na mitazamo. Kuna watu wanakuwa na kusema vibaya, unajua vibaya kabisa, wanakatisha tamaa, yes.
Wanaokatisha tamaa pia.
Kuna ile kwa mfano tukisema tulivyoanza, kuna hata ndugu, unakuta hata nyumbani mtu anakushangaa, wewe unaenda kuimba kwaya, yani badala ya shule, badala ya unajua, kwa zile za kukatisha tamaa, yani kati ya vitu vyote ni hivyo, na unaona kama mbona ni maadili mazuri nimechagua. Lakini changamoto zingine ni za kawaida ambazo watu wengine wanazipata, kwa mfano kukosa nafasi kwa sababu ya maisha. Unajua maisha mara nyingine yanakukamata huku, unakosa kufanya hivi. Na hili nilitumia kama kuomba radhi sana. Kuna watu wengi wananiomba nyimbo, ninawaahidi na ninazifanyia kazi. Ndio maana nikakwambia kiukweli, ukiangalia kwenye simu yangu huku kuna nyimbo karibu 200 ambazo ninapokuwa ninapata melodia na wazo huwa ninahifadhi humu kama voice note na kuziandaa, nasubiri tu nipate muda wa kuandika, sipati. Kwa hiyo inanihuzunisha sana wale watu ambao wananiomba nyimbo nashindwa kuwapatia kwa wakati au nashindwa kabisa.
Ni kitu gani ambacho hutakuja kukisahau katika maisha yako?
Ya kwenye utume wangu wa uimbaji, kitu ambacho kwa kweli sitokisahau, of course nasema samehe na usahau. Mimi nimesamehe kabisa, lakini nashindwa kusahau. Nilikamatwa ninataka nipige kinanda kwenye parokia yetu, na paroko yetu alikuwa mkali sana. Nataka nianze kujifunza kinanda, nilikuwa mdogo kweli. Kilichonitokea naomba nisikiseme mbele ya kamera, lakini kilinifanya kuanzia siku ile hadi leo sipendi kabisa kinanda. Yaani sipendi, na ndio maana hata sasa sipigi na wala sina mpango wa kujifunza. Lakini ambacho sitokisahau kikiambatana na hicho, nilinyimwa kabisa na kukosa nafasi ya kwenda seminari kwa sababu ya aina ya maisha yangu ya mama na mzee hawakuwa wamefunga ndoa.
Pole sana sasa.
Kwa hiyo imagine vitu viwili unavyovipenda vyote unavikosa, alafu kwa wakati huo huo mmoja, si ajabu wiki moja na mtu mmoja, kwa sababu yeye alikuwa paroko ndio in charge na nini. Kwa hiyo nikakatwa, jina langu likakatwa, hakuna kwenda seminari na hakuna kupiga kinanda. Kwa hiyo kwenye nina uhakika ina impact sana kwenye muziki wangu. Hata kama ningekuwa kweli sijawa padre, lakini labda nisoma seminari, ungekuta sasa hivi labda niko kwa namna nyingine kwenye muziki.